Ya mpenzi mtazamaji wa Yosh TV, ninazo kila sababu kumtukuza Mungu, kumwinua kwa wakati mzuri ambao ametupa. Niko mbele yako tena kukuletea habari za ufalme wa Mungu, kwa maana ya maneno ya Mungu yanayoweza kujenga nafsi yako, kuimarisha na kukuandaa katika ujio wa Kristo Yesu kwa habari ya kulitwaa kanisa lake. Na ninalo somo maalum kabisa kwa ajili yako ambalo tunalitoa katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema kama ifuatavyo: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Haya ni maandiko ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 7, na maneno haya nimeapa kichwa kinachosema kanuni za kutendewa na Mungu. Kama mtumishi wa Mungu ninaelewa tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wanatamani kuona Mungu anafanya mambo kwenye maisha yao. Wanatamani kuona vitu vinatokea kwenye maisha yao. Inawezekana ni katika maisha ya kiroho, anataka kuona ukuaji kwenye maisha ya kiroho chake, anataka kuona vitu vinatokea katikati ya biashara yake, anataka kuona vitu vinatokea katikati ya ndoa yake. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapotaka kufanya vitu kwenye maisha ya watu, mara nyingi huzingatia kanuni ambazo amejiwekea. Na maandiko ambayo tunasoma hapa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7 ni maandiko ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya kutaka kutufundisha kanuni ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama wanadamu kukutana na Mungu katika yale tunayohitaji Mungu atutendee. Mtumishi wa Mungu Yohana anaandika hapa akijaribu kuziweka wazi kanuni ambazo Mungu anaweza kutumia kutupatia yale tunayoyataka katikati ya maisha yetu. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Hiyo ni kanuni namba 1. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Mungu anapotaka kukutendea mara nyingi huangalia umekaa wapi, kwa sababu lengo la Mungu kumfanyia mwanadamu mambo ni anataka kuona anatukuzwa. Sasa hawezi kutukuzwa Mungu kama haujakaa ndani ya Yesu. Unapokaa ndani ya Yesu, jambo lolote likitendeka, manake sifa na utukufu anarudishiwa Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi. Kumbuka kwamba katika ulimwengu tunaoishi kuna Mungu ambaye anawajibika na maisha ya wanadamu, lakini yupo pia Ibilisi Shetani anayehusika na maisha ya wanadamu. Inategemea umeamua kukaa na nani. Sasa kama umekaa kwa Yesu, manake Mungu atawajibika kuhakikisha anakutendea. Kwa nini umekaa? Na tafsiri ya kukaa inaonyesha kwamba una imani na Mungu. Tafsiri ya kukaa inaonyesha kwamba umemkubali Mungu. Tafsiri ya kukaa ndani ya Yesu inaonyesha vile ambavyo unatambua kwamba Mungu ndiye mamlaka ya mwisho ya utendaji kwenye maisha yako. Kristo alishafunuliwa kama Biblia inavyosema kwenye kitabu kile cha Tito 2:11-12, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu wa sasa. Neema ambaye ni Yesu Kristo amefunuliwa. Kwa hiyo ukimkubali Kristo ukakaa ndani yake, unamruhusu Mungu kufanya mambo makubwa unayotaka akutendee. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Iwe ni magonjwa, Mungu anaweza kufanya kukuponya. Iwe ni mahitaji unayohitaji, Mungu anaweza kutenda. Kinachotakiwa ni kukaa ndani ya Yesu. Yesu ameachiliwa ulimwenguni kwa ajili ya kushughulika na maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kaa ndani ya Yesu. Mungu yuko tayari kukufanyia mambo makubwa. Hata sasa kwenye moyo wako yako mambo ambayo unatamani kuona yanatokea. Nataka nikwambie kanuni ya kwanza, kaa ndani ya Yesu. Kanuni ya pili nasema lazima maneno yake yakae ndani yako. Lazima neno la Kristo likae ndani yako. Na ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 16, Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Manake likikaa kwa wingi kwenye mioyo linaruhusu mkono wa Mungu kushughulika na mahitaji yenu. Kumbuka, hakuna mahali Mungu alifanya jambo lolote bila neno lake. Hata alipokuwa anaumba ulimwengu, aliumba kupitia neno. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Yaani kabla ya chochote unachokiona leo, neno ndio lilitangulia. Na kwa maana nyingine, neno ndio lililofanya yote yanaonekana. Hata ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, ulimwengu tunaoishi, Biblia inaonyesha wazi kabisa ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema dunia na hii nchi tunaoishi ilikuwa ukiwa, alafu tena ilikuwa utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Kwa maana nyingine kulikuwa hakuna kitu. Lakini ukisoma mstari wa tatu anasema Mungu akasema, alisema kupitia neno lake, vitu vyote unavyoviona vikatokea. Kwa maana nyingine, ukikaa kwenye neno la Mungu, neno la Mungu likikaa ndani yako vizuri, nataka nikwambie hakuna kisichowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Kumbuka kuna wakati fulani Mungu alipokuwa anashughulika na kutaka kukomboa ulimwengu, malaika alitumwa, malaika Gabrieli alitumwa kwa Mariamu, Mariamu ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu. Kabla hawajajuana na Yusufu, malaika alimtokea Mariamu na kumweleza habari ya kile Mungu amekusudia juu ya ulimwengu, kwa habari ya kumleta Kristo ambaye atauokoa ulimwengu. Lile neno lilikuwa gumu sana kwa Mariamu kueleweka, lakini Mungu ndio anafunua pale kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na ni kweli Mariamu katika hali akiwa hajajuana na mchumba wake ambaye alikuwa ni Yusufu, mtu aliyekuwa amemposa, alishangaa sana kuona baada ya maneno ya malaika kusema naye akajikuta mjamzito kama vile ambavyo Biblia ilisema. Na Mungu anathibitisha kwamba kwake hakuna linaloshindikana, kwa Mungu yote yanawezekana. Kama Yesu amekuja duniani kwa neno, kwa maana nyingine ni kwamba neno ndio lina mamlaka ya kukutendea unayoyataka. Na ndio maana ukisoma pia kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema kwamba anasema Mungu huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Unapokuwa umekaa kwenye neno la Mungu, unaruhusu mambo kutokea, maana hakuna jambo linaloshindikana. Kumbuka hata wakati wa Yesu duniani ilifika hatua alimkuta Petro katikati ya bahari pale, amevua, ametafuta samaki usiku kucha, ameshindwa. Lakini Yesu alipofika akamwambia Petro, tweka nyavu kilindini. Petro akanamwambia Yesu kwamba amefanya kazi usiku kucha na hakupata chochote, lakini Yesu akaendelea kumsisitiza Petro, tweka nyavu kilindini. Ukisoma ile sura ya Luka 5 mstari wa 5, Petro anasema kwa neno lako nitafanya. Anakwenda kwa neno la Bwana. Na kweli Petro alipokwenda baada ya kulitii neno la Bwana, kilichotokea ni kwamba Petro alipata samaki wengi. Hakupata samaki kwa sababu alikuwa mzoefu wa kuvua, hakupata samaki kwa sababu alikuwa baharini. Hapana, alipata samaki kwa sababu Yesu alitamka neno. Kwa neno hakuna kinachoshindikana. Kumbuka, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapopata nafasi ndani yako laweza sababisha mambo makubwa kutokea. Ninaelewa ninachokwambia kwa sababu nimeona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yangu kupitia neno lake. Neno la Bwana halijawahi kushindwa mahali popote. Kila lilipotumwa lilifanya mambo makubwa. Nataka nikujenge katika neno la Bwana ambalo halijawahi kushindwa, lina uwezo wa kuleta mambo makubwa yakatokea kwako. Jambo la kwanza Mungu anachomwambia Yoshua kwenye Yoshua 1:8, anamwambia maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Na anasema ndipo utakapofanikiwa sana sana. Uwezekano wa kufanikiwa ni mkubwa kama neno litapewa nafasi. Na kutia moyo, kaa kwenye neno la Bwana, tafuta neno la Mungu, jifunze maneno ya Mungu. Ukijifunza maneno ya Mungu hayatakuacha bure, yatafanya hicho unachokitaka, yatafanya hilo jambo unalotaka litokee, maana Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kaa kwenye neno la Bwana, yote yanawezekana.
Lakini kanuni ya tatu, hii ni kanuni ya muhimu sana, na hii kanuni wapendwa, ina gharama. Anasema ni kuomba. Kuwa mwombaji, lazima uwe mwombaji. Kama unataka Mungu afanye jambo, lazima uwe mwombaji. Unaposoma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia anasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Mpendwa, huna huhitaji kukata tamaa. Kama una jambo unataka Mungu afanye, jitie moyo katika Bwana, kaza bidii katika maombi. Unapoomba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Jaribu, amua kuwa mwombaji leo, amua kumtafuta Mungu. Hakuna aliyetafuta faragha na Mungu, Mungu asifanye jambo kwenye maisha yake. Wote waliokaa magotini pa Bwana kumtafuta Mungu, Mungu aliwajibika kwao, alifanya mambo makubwa na kutia moyo katika kudumu katika maombi. Tunao changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa. Watu wengi wameacha maombi na wanataka kuombewa tu. Sikatai kwamba tunahitaji kuombewa, lakini kumbuka msisitizo wa Yesu akiwa duniani. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa. Manake unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kuomba. Kumbuka Yesu alipokuwa pale msalabani, aliposema imekwisha, manake pazia lile la hekalu ambalo liliwatenga watu kwenda mbele za Bwana kwa sababu ya sheria na torati, pazia lile lilipasuka, linamruhusu kila mwanadamu mwenye haki na Mungu anaruhusiwa kwenda kuomba mbele za Bwana. Na ndio maana ukisoma Waebrania 4:16 anasema na tukikaribie kiti cha neema. Tumeruhusiwa kukikaribia hichi kiti, maana kimebeba neema yetu, kimebeba mema yetu. Utakapoamua kuwa mwombaji, hakuna jambo linaloshindikana. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anafanya. Nimeona waombaji wengi waliotulia kwa Mungu kumwomba Mungu hakuwaacha vile walivyo. Mungu aliwafanyia jambo kwenye maisha yao. Mungu anaweza. Tafuta faragha na Mungu wako. Hakuna aliyetafuta faragha na Mungu akabaki vile alivyo. Katika Biblia tunasoma katika kitabu cha Samueli ile sura ya kwanza, tunamuona mwanamke anaitwa Hana. Mwanamke huyu ukisoma kwenye ule mstari wa 5, tunaona Biblia inazungumza wazi kwamba huyu mama alikuwa tasa, na ule utasa wake anasema Mungu ndiye aliyemfunga tumbo lake. Lakini mama huyu kwa sababu alitambua kwamba ukitafuta faragha na Mungu hakuna lisilowezekana. Tafuta faragha na Mungu, muombe Mungu, Mungu anaweza. Hana akaamua kuwa mtu wa hekaluni, akimtafuta Bwana kwa maombi, akitaka Bwana akutane na hitaji lake, akitaka Bwana mtendee jambo lake. Nini kilitokea? Mungu alisikia maombi ya Hana. Hana akapata mtoto wa kiume, mtoto ambaye ameacha historia hata leo, anaitwa Samuel. Samuel alipatikana magotini. Kila kinachopatikana magotini kina utukufu mkubwa. Angalia utumishi wa Samueli wakati wake, ni mtu aliyepatikana magotini pa Mungu aliye hai. Na kutia moyo, tafuta faragha na Mungu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na ndio maana Yakobo 5:16 anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ongeza bidii katika maombi yako, hitaji lako Mungu anaweza. Mungu hajawahi kushinda jambo. Ukisoma kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10, tunamwona Daniel anaingia kwenye maombi, tena anaomba kwa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Muombaji wa ajabu sana huyu, anayemwelewa Mungu katika maombi. Anaingia maombi kutwa mara tatu, maombi kama dozi ya Panado. Siku, yani anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba usiku. Na wakati Daniel anaomba haikuwa wakati wa amani. Tayari kuna sheria imetangazwa kwamba asiabudiwe Mungu mwingine yote, na yeyote atakayemwabudu Mungu mwingine isipokuwa wa Babeli, manake atauawa. Alikuwa anatupwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali, anatumbukizwa humo ili atafunwa na simba. Danieli alitambua Mungu anajibu maombi, akaamua kujiacha kwenye maombi, na kweli Mungu alimtetea Danieli alipotupwa kwenye lile shimo la wale simba.
Malaika alitumwa naye akaenda akaziba makano ya simba. Danieli amekaa usiku kucha chini ya lile shimo na simba wenye njaa kali wakiwa pamoja naye. Lakini kesho yake asubuhi Danieli anatoka akiwa mzima. Nataka nikwambie hakuna jambo la kumshinda Mungu. Amua kuwa mwombaji. Umepoteza maombi yako, rejea kwenye maombi. Mungu hajawahi kushindwa na kutia moyo. Ulimwengu tulionao unamtaka Mungu ahusike kwenye maisha yako. Hayo mambo unayotaka atokee kwako, kaa kwenye kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni, atakufanyia mambo. Familia yako haieleweki, watoto wako hawaeleweki, umekuwa na mambo mengi unahitaji, unanyanyaswa na kodi ya nyumba, unajiuliza Mungu atafanya lini. Na kutia moyo siku ya leo kwamba kaa kwenye maombi, amua kumtafuta Mungu. Kanuni ya kwanza, kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu, amua kumwamini Kristo. Kanuni ya pili, neno la Mungu likae ndani yako, litakusababisha mambo makubwa sana. Kanuni ya tatu, amua kuwa mwombaji. Hakuna kinachoshindikana ukiamua kuomba. Napokwenda kuomba na wewe leo, Mungu anakwenda kukusaidia. Nimemwona Mungu nikiombea watu wengi, Bwana amewafungua, amewaponya. Shuhuda nyingi nikitaka kueleza hapa, tunaweza tukakaa masaa mengi tunazungumza shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Nataka nikuaminishe kwenye neno la Bwana, halijawahi kushindwa. Wakati huu sasa, naomba niombe na wewe juu ya hilo tatizo lako. Inawezekana unahitaji mtoto, inawezekana watoto wako hawaeleweki, familia yako imevurugika, ndoa yako imeharibika, unahitaji nyumba, unahitaji kujenga. Haya ni mambo ya kawaida. Kaa kwenye kanuni, yote yanawezekana. Nataka niombe na wewe sasa, ukiwa mahali hapo, amini hili neno, kuna kitu Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Amini sasa napoomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu, namleta mama huyu na baba huyu mbele ya madhabahu yako. Angalia mahitaji yao, wameyaomba kwa muda mrefu, nami nimesimama kama mtumishi wako, naita nguvu ya utendaji. Neno lako sasa nalituma kwenye ugonjwa ule, uvimbe ukaachie sasa kwa jina la Yesu. Kila kinachotesa maisha yake, kansa kwa jina la Yesu, inasikia jina la Yesu, kwa jina la Yesu ikachie. Kila aina maumivu kwenye maisha yako natamka sasa kwa jina la Yesu yakaachie. Mahitaji yako ya kifamilia, ndoa yako iliyovurugika na ikusanya sasa katika ulimwengu wa roho. Kila kilichokamata familia yako kwa jina la Yesu kikaachie, na muujiza wako katendeke. Amini sasa katika jina la Yesu, muujiza wako unatokea hapo ulipo, na Bwana anakwenda kufanya. Wewe ambao umekatishwa shule yako imeshavurugika, Bwana anaingilia kati sasa kwa jina la Yesu, maana yeye anatenda katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Amini sasa maombi haya mafupi ambayo nimekuombea, kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako. Ninamtukuza Bwana kwa sababu amefanya, katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Wakati unaendelea kutusikiliza, inawezekana unahitaji kutoa ushuhuda juu ya jambo ambalo Mungu amekutendea. Mungu ni mwaminifu. Basi unaweza ukatoa ushuhuda kwenye namba hii, nasi tutakupokea, tutakusikiliza. Neema ya Kristo iendelee kuwa katika maisha yako. Amen and amen.